Pandisha pandisha viwango vingine, lelelele, umetufunika funika kwa damu yako, tujaangamizwa. Umetupandisha pandisha viwango vingine, tuseme nini?
Sema nini kwako Bwana, taje jina gani zaidi ya jina lako?
Tutaje jina gani zaidi ya jina? Tuseme nini kwako Bwana wa mabwana?
Sema nini kwako Bwana, taje jina gani zaidi ya jina lako?
Maana
Maana kama si kwa mkono wako tungeangamizwa, maana kama si kwa nguvu zako wangetumeza, maana kama si kwa mkono wako tungeangamizwa, maana kama si kwa nguvu zako wangetumeza.
kama si mkono wako umetufunika funika kwa damu yako,
Umetufunika funika kwa damu yako, hatujaangamizwa.
umetupandisha pandisha viwango vingine,
Umetupandisha pandisha viwango vingine vingine, umetufunika funika kwa damu yako, hatujaangamizwa.
lelelele.
Umetupandisha pandisha viwango vingine vingine.
Yes. Since 2009 mpaka leo hii ni wewe Mungu umetubeba SIC, si kwa nguvu zetu wala si zetu bidii, ila kwa nguvu zako umetuvusha masi. So tumekuja kwako Baba kwa shukurani, leo tumerudi kusema asante, maana ni wewe uliyetuongoza uko njiani, ukatulinda mabaya yasitupate. Kama si wewe basi mwingine ni nani? Maana umetupa nguvu za kumshinda shetani. Wewe ulikuwa nasi tulipopita nyikani, Yesu wengine wapite wote baki namba 1, na kwa jina lako tutabaki pale pale, level zingine mpaka international. Tupe kibali, amani yako itawale, ni kwa nguvu zako tunashinda, sio kwa mshale. Na tulipoanguka ndiwe Mungu ulitupa power, ukatushika mkono Baba ukatupa power. Hatulegei kwako Mungu, si tunazo power, kama namwona shetani anavyoishiwa power. Hey, we have your word that you always lead our ways, and every day that we see your blessings, we won't forget your goodness and mercy. So tumekuja kwako tukusema thank you, you are the reason here now. Hakika wema na fadhili zimeonekana, mkono wako umefanya, hakuna mwingine bali ni wewe Hosana. Tunakupenda Bwana. Pamoja, hakika wema na fadhili zimeonekana, mkono wako umefanya, hakuna mwingine bali ni wewe Hosana. Tunakupenda Bwana. Here we go.
Umelikumbuka agano,
Umelikumbuka agano lako umelitimiza Bwana. Umelikumbuka agano lako umetupa jina Bwana.
umelikumbuka agano lako,
Umelikumbuka agano lako umelitimiza Bwana.
umelikumbuka agano lako.
Umelikumbuka agano lako umetupa jina Bwana.
Ushukuriwe Bwana wa mabwana, uabudiwe Mungu wa miungu, yameonekana. Ushukuriwe Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, matendo yako yameonekana, yameonekana.
Kipindi cha furaha, kipindi cha huzuni,
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Yeye ni mfalme.
Yeye ni mfalme.
Anaweza.
Anaweza.
Tena anatenda.
Anatenda.
Tena anafanya.
Anafanya.
Sema matendo yako.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God of sign and wonders. God of sign and wonders. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tupigie mchungaji Ebeneza makofi mengi sana. Mzee wetu akistafu uchungaji, huyu ndo atakuwa mchungaji, si ndio baba? Ile siku ile tulisema asifiwe atakuwa injinia, tulisema atakuwa injinia. Sasa huyu akae madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana kwa uvumilivu. Wangapi wanaamini kwamba tukianza zoezi hili tutamaliza kwa wakati? Mko na amani? Testi zimeanza. Waliobeba vinono, waliobeba vilivyonona, fanya namna hii. Waliobeba kama Habili, ehe. Walio na sadaka kama ya Habili, tukifanya namna hii, piga makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baba mchungaji, tutatumia tu muda mfupi kwa ajili ya zoezi letu hapa la harambee, na tunamshukuru Mungu. Kuna watu ambao tulikuwa tumewaalika. Kama kuna watu ambao tuliwaalika na wako kwenye ibada hii, tungeomba wasimame wasalimie kanisa. Kuna watu wengi tuliwaalika kwa ajili ya kushiriki na sisi, kama wapo, kama tulikutumia barua. Mwasibu yupo? Injinia Kweka? Injinia? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba basi tusogee, watu wa fedha na watu wengine, wazee wa kanisa, tukae attention kwa ajili ya zoezi letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza kama ifuatavyo. Baadaye nitawakaribisha MC watakuja mahali hapa kwa ajili ya kutuongozea zoezi letu, lakini mimi binafsi nianze nilichonacho hapa mezani. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Josia, tulikuwa tumemwandikia barua, yeye anasali kisasa na leo anaubarikiwa mtoto wake, ameshatuma 500,000 kwenye akaunti, imeshaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Injinia Adamu pia tulikuwa tumetamani kuwa naye siku ya leo, ila kwa sababu ya ratiba zake hayupo nchini au Dodoma, ametoka, lakini anasema atatoa sadaka ambayo ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, lakini pia Profesa Kombe ambaye ni mlezi wetu, yeye yuko pale sasa hivi, yuko Utawala. Tulimwandikia barua pia, amesema amelichukua kwa uzito. Mwisho wa mwezi ataachilia sadaka ambayo inamgusa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaye dada yetu Beatrice, alikuwa anakuja juzi na Pastor G. Kesho atatuma shilingi 100,000 kwenye akaunti ya kanisa.